Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanazuoni walimsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia aliyokuwa nayo. Walifika mahali wakisema kwamba Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea katika ardhi. Mtume alikuwa ni Qur'ani yatembea katika ardhi kwa sababu alikuwa amefuata adabu za Qur'ani, alikuwa anafuata amri za Qur'ani, amejipamba na Qur'ani. Ndio maana Sayyidatuna Aisha alipoulizwa kuhusu tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokisema alisema kana khuluquhu alquran, tabia yake alikuwa ni Qur'an. Bimaana yale yote aliyofunzwa na Qur'ani amejibeba, yuwafanyia kazi, na aliyokatazwa na Alqur'ani ameyapuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utapata albaha lam yufariq jabinahu, an-nur lam yufariq tal'atahu, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahudumia wenye kuhitaji, alikuwa hawakajeli mayatima, alikuwa hawafukuzi maskini, bali alikuwa akifanya kazi zake za nyumbani mwenyewe kama tunavyoelezwa katika tarikh. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibeba tabia njema ambazo kwamba amefunzwa na Al-Qur'anul Karim. Hakuwahi kumkarapia mtu yoyote, wala hakuwahi kumkunjia uso mtu yoyote, bal Jarir asema ya kwamba hakuwahi kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa tabassama. Kila anapokutana na Bwana Mtume Muhammad, Mtume analeta tabassam, kwani miongoni mwa tabia njema ni kumfanyia tabassam au smaili yule ambaye kwamba unaokutana naye. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad kasifiwa na tabia iliyo njema kwa kuwa yeye wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kasifiwa na tabia njema kwa kuwa yeye kana khuluquhu alquran. Kasifiwa na tabia njema kwa kuwa yeye alikuwa akiwasaidia wenye haja na akiwauguza masahaba wake wale ambao kwamba ni wagonjwa, bali akiwauliza wale ambao kwamba anawakosa katika makao ambayo aliyozoea Bwana Mtume Muhammad kukaa na masahaba wake. Yote hii ni tabia ambayo Muislamu yahitajika awe anajipamba nayo. Leo hatuulizani, leo tukionana twakunjiana uso, leo hatusaidiani. Hizi ni tabia ambazo kwamba hatukufundishwa na Uislamu. Tulichofundishwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnaoni nyinyi kwa Mtume Muhammad kielelezo kizuri. Kwa hivyo tumuigize Mtume kwa yale ambayo kwamba aliyokuwa nayo, ili tuwe na yeye siku ya Kiyama, kama tutakavyokuja kueleza thamani na faida ya mtu kuwa na tabia mbaya, atakuwa sehemu gani siku ya Kiyama. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.